Ikiwa ni siku tarehe 17 mwezi wa 10 2019, ikiwa ni siku ambayo mambo mengi sana ama matukio mengi sana yametokea, ikiwemo ni lile tukio la msanii Harmonize kuonekana kama yuko wazi kabisa kakubaliana kuweza kugombea ubunge wa Tandahimba huko mkoani Mtwara. So far, lakini vile game la mziki ama sakata mbalimbali la kimziki yamekuwa yakiendelea, lakini the more trending story basi zimekuwa zikitufikia kupitia hapa Planta Media, basi ni kuhusiana na yule mke wa tano ama baby mama wa tano wa Diamond Platnumz aka naweza kumuita Lulu Diva. Lulu Diva ambaye hivi karibuni kuna skendo zilikuwa zinavuma zikimhusisha Lulu Diva kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz. Hii ilianza pale tu ambapo tuliona Richard Mavoko alivyoamua kujitoa kwenye record label ya WCB. Ikaja issue nzima ni kwamba Richard Mavoko alikasirika baada ya kumwona Diamond ameanza mahusiano ya kimapenzi na baby mama wake, namzungumzia huyo Lulu Diva. So hiyo ndio ikawa issue nzima ambayo ikasemekana pia ikawa ni sababu kubwa sana Richard Mavoko kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Lakini kama kawaida skendo hii ikaja ikafunikwa na issue nzima ikaja ikapotea kabisa na watu tukasahau. Lakini baadaye siku ile ambayo ilikuwa inasemekana ni baby shower Tanasha Donna na Diamond Platnumz ikavuka lingine tena, ambayo hii ndio ikawa imekumbushia tena kile kitendo ambacho kilitokea na watu wengi sana wakakiongelea kuhusiana na Lulu Diva na Diamond Platnumz. Although wasanii hawa wawili Lulu Diva na Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wamekanusha sana tetesi za wao kujihusisha kwenye mahusiano, na hii imekuwa ni kawaida sana pia kwa msanii Diamond Platnumz. Amekuwa akitoka ama kichitu na wadada wengine, lakini ikija kiulizwa mara nyingi anakataa mpaka yatokee mambo kama yale ya Hamisa Mobetto, ndipo baadaye anapokuja kutii amri na kusema kweli alifanya mbanga kama hizo. Inawezekana ikawa ni msanii ambaye labda ni kijana anajaribu jaribu, bado hajaamua kutulia, ndio maana amekuwa na issue nzima kama hizi. Lakini so far mpaka sasa hivi tunafahamu Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano yake na Tanasha Donna, na mahusiano haya yalionekana kama kupendwa sana, ama ilikuwa ni mahusiano ambao watu wengi zaidi walizani Diamond Platnumz anaweza akatulia na mahusiano haya. Lakini cha ajabu, watu wa karibu sana ambao mara nyingi pia ndio watu wanaotudadavulia habari hizi ni watu ambao wanakuwaga karibu sana na msanii huyu Diamond Platnumz. Hii ilivyoanza na Hamisa Mobetto, tuliona wasanii ndani ya lebo WCB jinsi gani walivyokuwa wanamtania sana Hamisa, akiweka kitu labda akiposti kitu anamuita Shemela nini, na wakati huo huo tunakumbuka Zarina Hassan alikuwa ni baby mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, na this time tumeona kina Fahyvanny kina Rayvanny wamekuwa wakitiza sana issue nzima za kumuita Lulu Diva shemeji, lakini leo kwenye post ambayo Fahyvanny aliweza kuipost baada ya kuonyesha picha ya Lulu Diva akiwa kwenye pozi fulani vita shtiti, then akasema vile ni pozi fulani hivi la nyimbo yake, akataja nyimbo mpya kabisa mpenzi wake inaitwa Gimme That, then akasema hili ni pozi balaa kabisa ya Gimme That aka Shemela, then tukaona Lulu Diva naye akaja akajibu Shemela, umeona kitu kama hicho, alafu akamweka kama hashtag Rayvanny nini kwa issue nzima kama hiyo. Kwa hiyo inaonekana watu wa karibu wa Diamond Platnumz tayari wameshafahamu issue nzima, na ndio maana pia wameanza kutudadevulia ama wameanza kutuambia kidogo kidogo issue nzima ambayo imekuwa ikiendelea, na huenda hata ile issue ambayo tulisikia Diamond kuwa na mtoto wa tano ikawa inatokea kwa Lulu Diva, maana tulisikia hivi karibuni Lulu Diva alikuwepo miongoni wanawake ama miongoni wa wasanii wa kike ambao pia wameonekana kuwa na hali za ujauzito. So far huyu atakuwa ni mwanadada wa pili ambaye anajihusisha katika mziki na bado yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiachana na Tanasha Donna, basi huyu ndio atakuwa wa pili. So far tutaona mziki wake ataweza kuubeba na hali nzima ujauzito na skendo nzima ambayo itakuwa inaendelea ku take place, maana kutoka ama kudate na msanii mkubwa kama huyu Diamond Platnumz then akufanye kama mchepuko tu, waga inakuwaga kisanga kinoma kama iliyotokea kwa Hamisa Mobetto. So huenda labda Lulu Diva amejipanga ama ameelewa nini ambacho anakifanya this time, kwa sababu ishatokea hali kama hiyo na skendo zishaanza kupamba moto, na tumeona hadi watu mbalimbali Kalima Diamond pia wameanza kutusanua kwa chini chini kwamba huyo pia ni shimdarling wetu, na hivi karibuni tusishangae basi Diamond Platnumz akatuintroduce kabisa mapema mapema. Lakini vile tukiangalia katika familia ya Diamond Platnumz bado wameonekana ni watu ambao wamekuwa wakifunika kombe ama wamekuwa wakificha siri nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye familia hiyo, na hii ni kutokana labda ya kutunza heshima ama ni kutokana kwa sababu tayari wanahofia vile ambavyo vimeshawahi kutokea nyuma weba, kutokana na issue nzima kama hizi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz.
Baada tu ya hii post ambayo Fahyvanny alionekana kuipost, then baada ya kuipost ikawa ni comment nyingi sana za watu kutaka kutambua ni shemu wake kwa nani nini, wengine wakasema basi ni kwa Diamond nini. Tukaona mamake Diamond Platnumz akaamua basi kwa nini nisifanye hii issue nini ikazimika, then akaposti picha ama akaposti video ambayo inakuwa inamuonesha mtoto wa Tanasha Donna, ambaye mtoto amekuwa akisifiwa sana kwamba amefanana na baba yake. Skendo nyingi sana zimeonekana kwamba mtoto huyu atakuwa ndo mtoto halali kabisa wa Diamond ukilinganisha na watoto wake wengine. So kupitia Insta Live ya Mama Dangote akaamua kupost video ambayo inamuonesha mtoto huyu huku akiwa ameficha sura. Then baadaye kidogo tukaona Tanasha Donna naye akaamua kuposti tena picha ya mtoto wake akiwa ameficha sura. So ni watu ambao pia wamemuonesha mtoto sasa hivi kila kitu, alichoamua kuficha tu sasa hivi ni pua na mdomo na macho, ambao watu wengi sana tumekuwa tukisikia pua, macho na mdomo vimekuwa vikifanana zaidi na Diamond Platnumz, na huenda hii labda ipo siku ambao wao pia wataamua kuweka wazi sura ya mtoto rasmi kabisa, maana mpaka sasa hivi tumeshamuona mtoto kwa nyuma, kwa mbele, vidole, kilichobakia tu ni macho, pua na mdomo, then tutaweza kudetermine kweli mtoto huyu amefanana kabisa na Diamond ama sio. Ni maneno tu ya mtaani ambayo amekuwa yakiongelewa. Alafu hii issue ambayo inakuwa inaonekanaga mara nyingi sana, vitu ambavyo Diamond Platnumz anakuwaga akivifanya, nazungumzia kuwa na baby mama wa pembeni. Mara nyingi sana wasanii wake ndani ya record label WCB wanakuwaga wanalifahamu ile. Ilivyotokeaga na Hamisa Mobetto, wengi walikuwa wanalifahamu kwa sababu issue nzima ilikuwa inafanyika pale pale Madale studio nini, kwa walikuwa wanafahamu, na baadaye wakaja kumtania kabisa kwamba wao pia walikuwa wanafahamu issue nzima kama hii, lakini waliamua kukaza tu kwa sababu huyu ni bosi wao. Na tuliona hata Fahyvanny alivyoanza kupost picha kama hii, pia tuliona mpenzi wake Rayvanny pia akapost picha kama hii, kuonekana pia na yeye pia anafahamu nini ambacho kimetokea, na yeye akaashiria kabisa kwa kuendelea kumuita Shemela. Kwa hiyo yote imeonekana kama watu hawa wamekuwa wanajuaga nini anachokifanyaga, na mara nyingi sana amekuwa kitania. Nikikumbusha nyuma kidogo ilivyokuwa inaruka skendo nzima kwamba Rayvanny amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwigizaji kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Elizabeth Michael. Tuliona Diamond pia alikuwa anachochea sana ama amekuwa akiashiria sana. Kwa ukiangalia ni kama watu ambao wanakuwa wanafahamu kabisa katika mziki huu, ni kwamba watu ambao katika record label WCB wanakuwa wanafahamu nini bosi anafanya, na mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao wanaficha siri hizi ambazo Diamond Platnumz anakuwa akizifanya. Huenda labda ndio bosi ameamua kufanya hivyo ili mradi tu kuendelea kutunza heshima yake na kuwafanya wasanii wake pia kuwa wanafahamu nini ambacho yeye amekuwa akikifanya. So far kama Rayvanny amekuwa anamwektia hivi, namzungumzia Tanasha Donna ambaye ndio shemeji yake rasmi kabisa, na kuendelea kutulia au kujiendelea kama kujipendekeza kwa shemu wake mpya ambaye inafahamika kama Lulu Diva. Hii huenda labda kwa sababu Lulu Diva ni Mtanzania mwenzetu, then ukija kama Tanasha Donna ni mtu wa Kenya, muda wote tu anaweza kaondoka, ama ni mtu ambaye tayari upepo wake ama mapenzi yake yameshaisha kidesign fulani kwa Diamond Platnumz, zaidi ikawa sababu pia kina Rayvanny, kina Fahyvanny wamekuwa ni watu ambao pia wamekuwa karibu sana na Shem Darling mpya kwa Diamond Platnumz. Kwenye interview ambayo Lulu Diva aliulizwa kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, alikanusha, lakini vile tuliona aliweka wazi kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na alisema mahusiano haya hawezi kuyaonyesha. Hii ni ikawa sababu pia kama kusema kwa nini hataki kuyaonyesha, na kama sio Diamond kwa nini anaendelea kuficha sana kuhusiana na mahusiano yake. Lakini aliweka wazi kwamba amevalishwa pete ya uchumba, na tuone kabisa Diamond Platnumz ukaribu wake na mwanadada huyu umekuwa ni mkubwa zaidi, hususan kwenye shows mbalimbali. Wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, na hii imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Mara ya kwanza ilisemekana tu ilikuwa ni kwamba wamekuwepo pamoja kwa ajili ya kusupport kazi nzima ambayo alikuwa anafanya na mwanadada huyu Lulu Diva, ile ngoma ya Ona ambayo ilikuwa featuring Richard Mavoko alivyokuwepo ndani ya collab ya WCB. Lakini baadaye ukaribu wao pia ukazua matata, lakini bado watu hao wamekuwa kama kidesign fulani wanazuga ama wanakuwa kijitetea sana kuhusiana na issue nzima ya wao kuwa kwenye mahusiano. Lakini way back inafahamika ni kwamba pesa nyingi sana ambazo Lulu Diva amekuwa akiziwekeza katika mziki wake zimekuwa zinapatikana kwa Diamond Platnumz. Hii huwezi ukatambua, lakini ni kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz amekuwa akihusika katika maendeleo ya mziki ya mwanadada huyu, namzungumzia Lulu Diva, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia wasanii wa kike ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mziki, basi jina Lulu Diva lazima lisikike, na hiyo yote ni kwa sababu promotion ambayo amekuwa akipewa na mtu mzima Diamond Platnumz kichini chini. Na kitu ambacho kimeendelea kusikika mtaani ambacho inawezekana ikaja kuwa kweli ni kwamba wale wasanii ambao waliingia kwenye collab ya WCB, tulisikia Diamond Platnumz kwamba kuna wasanii wameingia kwenye collab ya WCB ambao mmoja atakuwa kike na mwingine wa kiume, lakini wasanii hao bado wako kwenye trending. Yani nazungumzia kwamba wanakuwa trend ili baadaye waje wawe wasanii bora kama kina Lava Lava, kina Mbosso, kina Rayvanny. Lakini inasemekana tu mmoja wa wasanii hao basi Lulu Diva ndo anaweza akawa ni msanii huyu wa kike ambaye amesainiwa kwenye record label hiyo ya WCB. Kusema Mark ni kwamba Lulu Diva sasa hivi ameonekana ni msanii ambaye kwanza yuko chini ya management yake peke yake, lakini kumbe ni issue nzima kwamba bado anaendelea kumwandaa mpaka siku kwamba wao watamtangaza rasmi kuwa msanii ndani ya record label ya WCB, ndipo ambapo sasa tutaona kwamba msanii huyu basi wa kike atakuwa chini ya record label ama management ya WCB. Lakini Lulu Diva pia ameonekana ni mtu ambaye support amekuwa akiipewa na WCB imekuwa ni kubwa sana, na huenda hii ndio ikawa pia sababu ya yeye pia kujoin ama kuingia kwenye record label hiyo ya WCB. Na mpaka sasa hivi kinachompa Diamond kama kasheshe kuweza kutangaza wasanii ndani ya record label yake hiyo aliwaongeza ni baada ya skendo ama baada ya watu wengi sana kuendelea kuvumisha kwamba Lulu Diva yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, mara wengine wanasema Lulu Diva na ujauzito Diamond Platnumz, ikafikia paka ile pete pia Lulu Diva aliyosema amevalishwa ikawa inasemekana itawa ni pete ya Diamond Platnumz. So huenda ikawa ni issue kubwa sana ambayo Tanasha Donna akija kuisanukia kama ni ukweli, basi moto unaweza ukawaka. Maana tunafahamu Tanasha aliapa kabisa Diamond akitoka ama akicheat basi hataweza tena kurudiana naye ama kuwa naye tena katika mahusiano yake yeye ya kimapenzi. Kwa so far hizo ndio issue ambazo zimekuwa zikiendelea mtaani ama ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutrend zaidi na kuendelea kuteka masikio ya mashabiki wengi sana, wengi wakitamani kujua je, mahusiano haya yataweza kulast long, wakizingatia Lulu Diva ni mtoto mkali, lakini vile Diamond Platnumz tunafahamu nini ambacho yeye amekuwa nacho. Dada wengi sana, wasanii wengi sana wamekuwa wakitamani kuwa na mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini kama amewapiga chini. So kama Lulu Diva amebahatika, basi nafasi yake pia kuweza kucheza naye, kwa sababu familia pia itaweza kumsupport, kwa sababu tunafahamu familia ya Diamond ni familia fulani hivi ambao wewe ukileta mtu basi sisi tunahamia upande ule ule, yule zamani tunamwangusha. Ni kama vile walivyomfanyia Zarina Hassan kwa Tanasha Donna. Ni kama sasa hivi wamemsahau kabisa Zarina na kuwa na Tanasha Donna kama bega kwa bega. Kwa hivyo ndivyo ilivyo familia yao, ama hii ndio hivyo ilivyo kama dunia ilivyo. Kwa ukiwa na mpenzi wako mpya, basi sisi lazima tumsupport huyu mpya. Then wa zamani ni kama tunamsahau kidogo. Na hivyo ndivyo inawezekana ikawa kwenye maisha ya mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Lakini inawezekana kinamwangusha kidogo ama ikamfanya Diamond kuendelea kutokuaminika kabisa kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. Kwa sababu mwanamuziki huyu ni kama alijaribia mara ya kwanza alipokuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, na watu wengi sana walimuongelea vibaya, lakini akaja akaa hapa. So far kwa hii issue nzima pia ya Lulu Diva ikawa ni ukweli, basi kidesign fulani mashabiki zake wale wa haki atakuwa amewapunguza ama amewavunja mioyo sana. So usijali, cha msingi ni wewe kuendelea kustick na sisi hapa Planta Media, tutakuleta yote ambayo atakuwa yakiendelea kumake headline na kupop kupitia mitandao ya kijamii nini, ili mradi ikawa tu ni story mbalimbali ambazo zinakuja kukuburudisha na kujenga wewe kama Mtanzania ama kama mtu ambaye unapenda story mbalimbali za kuburudisha. Ni wewe kuendelea kusubscribe na kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote kutoka hapa Plant Media. Asante.